Ongee mingi.
Halo, watu wa Mungu, mko salama? Hata mimi niko salama, nashukuru. Nafurahia katika Bwana, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu. Nafurahia ndani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kuna wale mumelala, mkiamuka tu mkanisalimia, nitapokea salamu zenu, na hata mimi nimewasalimia hata kama mumelala. Si niko hapa tusalimiane na nyinyi, ama ni aje? Like na usubscribe na ushare ukiwa unanipenda. Share tu, share tu please. Share tafadhali, ushare, ulike, like bwana. Na kama hujawahi subscribe, subscribe. Na kuomba tu subscribe please. Na Mungu atakubariki. Nataka tusome katika kitabu ya Luke 17 verse 1 na verse 2. Kama uko na Bible hapo, chukua tusome pamoja. Kama hauna Bible kama hii yangu, hata kwa simu bado kuna Bible. Unaweza angalia tuweze kusoma pamoja na bado Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nitaanza kusoma katika kitabu ya Luke chapter 17 verse 1 na verse 2. Inasema hivi: akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Mstari wa pili. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kushangia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kuwakosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linazungumza na sisi na kutupatia nguvu katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia hata kama umeokoka, na usisikie nikisema hivyo useme ulikuwa unataka kuokoka na hautaokoka. Kama hujaokoka, naomba nikuombee ombi ya toba. Tuamini na tuweze kuomba. Fuata ombi hili nyuma yangu na Mungu atakubariki. Kama hujaokoka, nataka ni kuombee ombi ya toba na Mungu atakubariki. Tuombe. Fuata ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninatubu dhambi na makosa yangu, naomba ukanisamee yale yote ambaye nimetenda kwa wanadamu na yale yote ambao nimetenda kwako, nimetenda nikijua na yale nilitenda bila kujua, ukanisamee. Uyafute majina yangu katika kitabu cha mauti, uyafute majina yangu kule niliyoandikwa na shetani na wafuasi wake, uyaandike majina yangu katika kitabu cha mbinguni, katika kitabu cha uzima, na kutoka leo nitakuwa mtumishi wako. Nipe Roho Mtakatifu awe pamoja nami, akanisaidie. Nitakuwa mwaminifu kwako Baba, niongoze katika kila jambo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo umeokoka Majina yako yameandikwa katika kitabu cha mbinguni, katika kitabu cha uzima, na Mungu akubariki sana. Nitayarudia kuyasoma tena. Akawaambia wanafunzi wake, makwaso hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusangia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini, kuliko kuwakosesha wawandogo hawa amani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukwambia, tulikuwa hapa, hata kama umeokoka, haijalishi ati kuokoka kwako kutakufanya usipitie katika majaribio, ama kuokoka kwako kutakufanya usipitie katika mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe ndio anaosema makwazo hayana budi kuja. Bwana anakuambia makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa sana mtu huyo jiwe la kushangia lifungwe shingoni na katupwe baharini kuliko kukukosesha amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakuambia katika kilio unaolia, kuna mambo ambayo unaopitia. Katika yule mtu ambaye anaofanya upitie mambo haya, wewe una shida, lakini shida ni kwake. Kama wale watu ambaye wanakujanga kungonganisha wengine, unakuja unapata watu wanakaa na amani, na wewe unakuja na kuleta mushene, unaleta maneno, wewe ndio kajuaji, wewe ndio unajua sana. Ati unakuja kumwambia fulani alisema hivi, alisema ati niliona mume wako mahali fulani fulani, niliona mke wako anafanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Bwana linasema hata kama majaribio inakuja na hata kama unalia, ole wake yule mtu ambaye aliyosababisha. Na ni nani? Ole wake yule mtu ambaye anaofanya ulie saa hii kwa hiyo nyumba yako. Ole wake yule mtu ambaye anaofanya upitie yale mambo ambaye unapitia. Mungu anasema mtu huyo asiishi na amani. Hiyo mambo ambaye unapitia, Mungu anakuja kukuondolea na atamrudishia kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo. Maana ndio maana unasikia neno la Bwana linasema ole wake mtu huyo, ole wake, kwa sababu mambo yale ambaye wewe unapitia, Mungu ataenda kukufua yote na ataenda kuvarishwa yeye kwa jina la Yesu. Hata kama ni mchawi aliyekuroga na anafanya upitie katika kilio na mahangaiko sana, na umeokoka, wacha nikuambie, endelea kuomba Mungu, endelea kumtumainia Mwenyezi Mungu, maana Mungu anasema shida ni kwake yeye aliyosababisha ulie hivi. Shida ni kwake yeye aliyosababisha upitie haya. Ikiwa ni mwanamke aliyochukua mume wako na akaenda akamweka kwenye nyumba yake na wakaishi naye, kisha yule mume wako akakuacha, akakuachia watoto, unahangaika, unateseka, ukipiga simu hapokei. Huyo mwanamke ndiye anayepokea, anakupa maneno makali mno, anakupatia uchungu sana, unalia, unalia, unalia. Mtu kama huyo Mungu anamwambia ole wake. Mungu anakuhimiza wewe, Mungu anakukumbatia wewe na kukwambia usilie mwanangu. Anakupembeleza kwenye kifuani chake, na kukuambia usilie, usilie, ninakupenda mwanangu, tulia, tulia, ninajua ni mauchungu mangani unayoyapitia, tulia. Huyu ambaye anaofanya utoe machozi haya, nitaenda kumwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema ole wake, ole wake mtu yule ambaye aliyefanya upitie hayo mauchungu unapitia, mateso naona kwa sababu ya mwanamke kama wewe aliyokuchukulia mume wako, na uonekani kama wewe ni mtu. Shida hizo unapitia, Mungu anakuja kukupumzisha wewe, anaenda kumfarisha yule kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa pili unasema hivi: ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kuwakosesha wa mmoja wa hawa wa wadogo hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili njiwe unasikia la kushangia lifungwe shingoni na akatupwe baharini. Hii sasa ni ile njiwe ambalo wamekufungilia wewe. Ni zile shida ambazo mume wako amekupatia wewe akiwa na huyo kahaba wa pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ataenda kukupumzisha jambo hilo na atamuvarisha yeye, atamrudishia yeye. Umekasirika, umekunjamana uso, hata urembo ulikuwa nayo imeondoka kwa sababu ya kilio kinaoletwa na mwanamke aliyokuchukulia mume wako. Mimi nakuambia kwa jina la Yesu, ili njiwe ambalo nasikia Yesu hapa anasema ingemfaa afungiwe shingoni mwake, nakuambia zile shida ambazo unapitia ninakutoa na kumuvalisha yeye kwa jina la Yesu. Ile machozi umelia na kufuta hiyo machozi, nachukua kitambaa na kukufuta hiyo machozi kwa jina la Yesu. Kilio hicho hicho namrudishia yule mwanamke wa pale nje aliyokuchukulia mume wako. Kilio hicho hicho na kuondolea na kumrudishia yule aliyofanya ufutwe kazi, yule aliyofanya mateso yako uteseke mpaka kiasi hiki, hauna mbele wala nyuma kwa sababu ya mtu. Hapana, hapana, hapana. Hata Mungu alijua, alijua hata kama tumeokoka tutapitia masaibu. Mtu huyo Bwana anasema ataenda kumwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataenda kumwadhibu mtu huyu aliyoinuka kinyume chako kwa jina la Yesu. Wewe uko hapo, unajua ulichukua mume wa mtu, unajua kuna mama analia mahali, unajua kuna watoto wanalia mahali kwa sababu yako wewe. Wewe ndiye Mungu anaongea na wewe akisema, ingekuvaa njiwe la kushangia lifungwe shingoni mwako kisha likatupwe baharini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hautanipenda wewe, usinipende, ila nimekuambia ukweli. Hakuna vile ambapo utasababisha mwingine aliye ateseke, ahangaike. Nakwambia utalipa, utalipa wewe kwa jina la Yesu. Huyu mama analia, huyu mama analia, watoto hawa wanalia, hawana kitu, wanaomba chakula kwa maneiba. Ukiwa umekamata baba yao Na umemweka hapo kwa nyumba. Nakwambia hizi shida zote zenye umefanya huyu mwanamke apitie, utapitia mara mia mia, utapitia mara mingi sana. Utakuja kuregret kwa jina la Yesu Kristo. Utalia zaidi yake. Hata kama una roho ya kinyama, Mungu ajui roho ya kinyama. Mimi nakuambia, Mungu ajui roho ya kinyama. Kilio umelia, mateso umeteseka, nimekuja kukuambia hata kama ni nani, hata kama ni watu waliokusingizia, hata kama ni rafiki yako aliyokungeuka, machozi hayo unalia, Baba na akufute akupanguze, hautalia tena. Bwana ataenda kukupumzisha machozi yako. Vita umepigwa, mambo unapitia kwa sababu ya mtu aliyoinuka kinyume chako. Mimi nakuambia kwa jina la Yesu, Baba na akukumbatie kifuani chake. Bwana na akupembeleze, Bwana na akupembeleze kifuani chake. Bwana na akufariji kwenye kifuani chake. Bwana na akupanguse machozi. Maandiko inasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Kuna kilio unapitia kwa nyumba yako, kuna maisha unapitia mpaka unajihurumia, ila haujisaidii. Mimi nakuambia yule aliyosababisha, yule aliyofanya upitie haya, Mungu atakufua, atakuondolea, atapandilisha hali yako. Mungu na awaaibishe maadui zako. Ni watu waliokuja wakakuinukia wakakupea majina ya uchungu. Ni watu waliokuja wakakutusi. Ni watu uliosikia wamesema maneno ukakwazika. Bwana anasema ole wake yeye, ole wake yeye anaofanya ulie. Ole wake yeye anaofanya ulie. Mimi nimekuja kukuambia, hata kama ni mume wako amechukuliwa, hata kama ni mateso umepitia kiasi gani, ninahisi ule uchungu ambaye unahisi, zile shida ambazo unapitia, ninahisi ndani ya moyo wangu. Bwana na akukumbatie, Bwana na akupumzishe mambo hayo. Ole wake yeye anaofanya upitie haya, maana Mungu ataenda kukupumzisha. Mungu ataenda kukupea amani, hautalia tena.
Hautalia tena. Mungu anaenda kusikia kilio chako. Hautapatwa na stresi tena. Mungu anaenda kusikia kilio chako. Mungu, angalia huyo mama aliachwa na bwana yake, bwana yake akaenda huko nje, akachukuliwa tu na mwanamke kama yeye. Mungu angalia, Mungu angalia machozi haya, angalia, angalia my Father, angalia daddy. Mume huyo mrudishe, mrudishe kwa huyo mke, mrudishe kwa huyo mke wake Baba, mrudishe, warudishe pamoja. Hata neno la Bwana linasema wawili niliowashikanisha pamoja, hakuna wa kuwatenganisha. Yule atakayewatenganisha ni kifo. Kwa hivyo huyu aliyoingililia ndani ya ndoa yako akakueyanga ya mme, anafaa kukufa, anafaa kukufa, hafai kuishi. Maisha yake yataenda kuwawa. Mungu achenge. Mungu aliyochenga ndoa ni lazima ataikamilisha. We simama tu na uaminifu mama, simama na uaminifu mami, mami, simama na uaminifu. Mungu anakupenda. Simama na uaminifu, Mungu ako pamoja na wewe. Mungu anakupenda. Mungu anajua uko na watoto. Mungu anajua uko na watoto. Mungu anajua mume ni wako. Usijichanganye, usijichanganye mama. Simama na utakatifu na Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo. Ninatuma vita huko mume wako alioenda, huyu mwanamke aliyochukua mume wako. Ninatuma malaika huko, natuma malaika wa vita, naamrisha malaika Mikaeli afike kule, hawapiganishe. Malaika Mikaeli apige kule. Oh, wachokole mawazo yao, wasiwe na amani, chakula chao kiwe kikale kabisa, pale kitandani kusiwe na amani kabisa. Nimeweka sumu katikati yao, nimeweka sumu katikati yao. Harudi mikononi mwako, hata kama watapigana, hawataelewana kabisa. Harudi kwa watoto wake, harudi kwa mke wake. Ninaamini Mungu, ninaamini Mungu, neno ambalo amelinena lazima atalitimiza. Usikufe moyo, usikufe moyo, amini Mungu. Mungu anakupenda. Usijiuze. Aa. Amini Mungu, huyo mume ni wako na atarudi kwako, atarudi kwako. Hatutamwombea mabaya. Kile tutatuma vita huku alienda, tutatuma vita huku alienda, arudi mikononi mwako. Huyu Mungu, huyu my Father Jehovah, hizo shida ambazo umepitia mama, Mungu na akupumzishe. Hiyo kilio umelia, hiyo mateso umeteseka, Mungu anakupenda. Mungu hajawahi acha watoto wake. Mungu hajawahi acha watoto wake. Mungu hajawahi acha watoto wake. Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Mungu ako pamoja na wewe. Amini Mungu, kuwa na imani, Mungu anakupenda.
Oh my God, oh my God. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Mungu, rudisha hii ndoa pamoja. Mimi huyu Mungu, huyu mume mahali alienda, huyu mwanaume mahali alienda, akaacha watoto wake wakiteseka, akaacha mke wake. Mungu wa mbinguni, ninakuita, arejee Baba, arejee Mungu wa mbinguni, arejee Baba, arudishwe, arudishwe, naomba arejeshwe huko nje, asiwe na amani kabisa. Huyu wako na yeye awe sumu mbele yake kabisa, akuwe sumu mbele yake, akuwe sumu mbele yake Baba, hata wasikaribiane kamwe. Arudi kwa huyo mke wake na watoto wake, arudie mke wake na watoto wake. Huyu Mungu, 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 rejesha hii ndoa. Mungu, Mungu, rejesha huyu mwanaume ameacha watoto. Mungu, huyu mama mrejeshe mume wake. Mungu, huyu mama mrejeshe mume wake. Mungu, huyu mama mrejeshe mume wake, my Father. Oh, Redeemer, oh my Father, oh mighty Lord, oh King of the Lord, Redeemer, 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 Mungu wa mbinguni. Huyu mama amelia ya kutosha. Huyu mama hata anasema umemwacha tu, umemsahau my father. Baba, rejesha mume wake kwa nyumba. Mungu, rejesha mume wake, my father, mrejeshe mume wake. Baba, mrejeshe mume wake. Huyu, my father. Mama, mrejeshe mume wake Jehova. Hawa watoto wanalia, Mungu wangu. Hawa watoto wanalia, hata wanasema hawajui kama kuna Mungu, hawaoni Baba Mungu. Hata wanapocheza na watoto wengine kule nje, wanaposema baba, baba yangu, baba yangu, watoto wananyamaza, watoto wanahuzunika na baba yao amekamatwa pale nje na malaya. Baba yao amekamatwa pale nje. Mungu wa mbinguni, rejeshea hao watoto baba yao, rejeshea hao watoto baba yao, rejeshea huyo mama mume wake. Mungu, rejeshea huyo mama mume wake. Oh Mungu, rejeshea huyo mama mume wake. Mungu, ninakuomba Jehova. Oh my father, sitaki kujua ni nani anaonitazama, bali mimi ninaamini baba yangu, rejesha huyu mume kwa familia yake. Jenga hii ndoa tena Baba, Baba jenga hii ndoa, Mungu jenga hii ndoa. Huko huyu mwanaume alienda kusiwe na amani, huko alienda kusiwe na amani kabisa, kusiwe na amani. Oh Mungu, chakula iwe sumu kabisa, hata mahali analala Mungu kukuwe na vita, kusiwe na amani. Huko kwenye analala kwa hicho kitanda Baba, kiwe na miiba. Nimeweka miiba Mungu wa mbinguni za kumdunga ndunga hapo sebuleni Baba, nimeweka miiba, chakula chao nimekiweka sumu, chakula chao nimekiweka sumu. Mungu wa mbinguni Baba, hii ndoa irejee, hii ndoa irejeshwe, hii ndoa irejeshwe, mume wake arudi, mume wake arudi, mume wake arudi, arudi kwa mume wake, arudi, arudi haraka, arudi. Mungu naomba arudi. Oh, Mungu wa mbinguni, oh my Father, oh.
O Jehova Baba, sikia kilio cha huyo mama, sikia kilio cha hawa watoto baba yao walienda, hajakufa ako uhai, amechotwa na mtu kule nje, arejeshwe, arejeshwe, aachiliwe Baba, aachiliwe Mungu wetu. Mungu wetu una nguvu na uwezo, una mamlaka. Baba, unasema tukikuamini utafanya makubwa. Baba, Daddy, Daddy, huyu mume arudi kwa mke wake, huyu mume arudi kwa mke wake, huyu mume arudi kwa mke wake, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini hakutakuwa na amani, hakutakuwa na amani kabisa. Sai sai hakutakuwa na amani. Arudi kwa mke wake na watoto wake. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru my Father, asante. Kilio ambacho umelia, Mungu anaenda kukupanguza. Mungu anaenda kusikia kilio chako. Mume wako ni mume wako, atarudi. Amini Mungu, amini Mungu, mume wako ni wako, atarudi. Ninaamini atarudi kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu awe pamoja na wewe. Ninakushukuru Mungu, maana lazima utafanya jambo, jambo itatendeka kubwa sana. Mungu wa mbinguni, nitakushukuru wakati Baba wa mbinguni mtu atanipigia simu ama niandikie message akiniambia mume wangu na amerudi. Mume wako atarudi, amani itakurudia, ndoa yako nzuri iliyojawa na upendo na furaha itarudi, na baraka hizo zitakapotendeka kwako, niandikie tu message hapo niweze kujua. Niandikie tu message, ninaamini mume wako atarudi, ninaamini mume wako atarudi, furaha ya nyumba yako itarejea, ninaamini. Thank you. Thank you God. Ubarikiwe sana. Subscribe, share na ulike. Mungu atakubariki.